Bwana Yesu apewe sifa. Tutajifunza kidogo kuhusu neno la Mungu na vile vile ningependa usubscribe, kulike na comment na kushare ili tuweze kujifunza mambo mengi sana katika channel yangu hii. Tutajifunza nguvu na uwezo wa malaika akiwepo katikati ya mwanadamu. Kuna uwezekano mkubwa sana mwanadamu akaweza kufanikisha mambo yake endapo binadamu atakuwa na uwezo wa kutembea na malaika ambaye anamuongoza. Huwezi kufanikiwa kuifanya vita ukiwa peke yako ingawa ni Mkristo. Unahitaji usaidizi wa malaika, ndio maana wanaitwa ni wajoli wetu. Kwa hiyo unapokuwa unafanya maombi, jaribu kuwa ni mtu ambaye unaomba kwa kutumia maarifa kidogo, kwa sababu malaika ni moja ya silaha ambazo zinaweza kutumika vizuri sana pindi unapokuwa unashindana na adui. Kwanza, maombi tunayoyaomba, yote tunayoyaomba lazima yawe na connected na malaika, kwa sababu vitu vyote unavyoviomba haviwezi kufanyika ukiwa peke yako. Kuna baadhi ya mambo mengine hata ukiyaomba hayawezi kujibiwa mpaka utume malaika. Unaweza ukasema inawezekanaje? Ni kweli inawezekana. Kuna mambo mengine hayawezi kujibiwa mpaka umtumie malaika. Kuna Danieli. Danieli aliomba maombi, lakini maombi yake hayakuweza kufika kwa sababu yalizuiliwa na mkuu wa Uajemi. Ukisoma hicho kitabu, alizuiliwa na mkuu wa Uajemi. Huyu malaika alikuwa analeta taarifa alikuwa anaitwa Malaika Gabrieli. Na Malaika Gabrieli ni malaika ambaye hapigani. Na kama Malaika Gabrieli ndio ambaye analeta taarifa na ndio ambaye hapigani, sasa unapokuwa unaomba, Malaika Gabrieli anapoleta taarifa, usipojaribu kuomba kwa kutumia maarifa, yawezekana maombi yako yakazuiliwa au kitu chako ambacho umekiomba kinaweza kuzuiliwa. Kwa hiyo jaribu kuwa na maarifa. Kuna Malaika Gabrieli, kuna Malaika Rafaeli, kuna malaika wapo aina nyingi, lakini jaribu kuomba tu, Roho Mtakatifu anaweza akakusaidia ukaweza kujua unaomba nini na utafanikiwa. Hivyo basi, omba kwa kutumia nguvu ya malaika. Utaomba, unaomba, lakini omba na malaika ambao wanazifanya hizo kazi waweze kuzifanya kwa wepesi. Hata Mungu anapotaka kufanya mambo yake mengi huwa anaagiza malaika, na sisi tuna uwezo mkubwa sana wa kuagiza hao malaika. Ndio maana Biblia inasema akatuumba kwa mfano wetu, na kama tumeumbwa kwa mfano wetu, basi malaika tuna uwezo wa kuwa malaika hawa wakaweza kututumikia, kwa sababu sisi tuna mfano wa Mungu. Yes, tuna mfano wa Mungu na malaika wanaweza wakatusikiliza kwa sababu sisi tuna uelewa wa kiungu, hatufananishi na jambo lolote ambalo lipo chini ya dunia, kwa sababu tunayo uwezo ambao tuliupokea kutoka kwa Yesu Kristo. Take care. Jaribu kuangalia unavyoomba, the way majambo yako yanajibiwa au hayajibiwi. Kuna uwezekano mkubwa sana kutumia malaika. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare. Naitwa Francis Kenneth Ngwale.